Wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu tuliohudhuria katika kongamano hili maalum la mawaidha na dua ambalo limeandaliwa na taasisi ya Islaah Islamic Foundation. Hawa ni wamiliki wa vituo vya dua, vituo vya Islaah Islamic Dua Center vinavyopatikana mikoa ya Dar es Salaam, Tabora, Dodoma, Shinyanga katika mji wa Kahama, na kwa sasa tuna kituo pale jijini Arusha katika mkoa wa Arusha. Tumekuja katika mkoa huu wa Manyara katika wilaya ya Simanjiro. Lengo kubwa na madhumuni ya yote haya ni kuja kusaidiana juu ya kuzijenga imani zetu, kuyatengeneza maisha yetu na kuleta upatanishi baina yetu na Mola wetu. Moja ya vitu ambavyo vinapelekea maisha kuwa magumu ni mwanadamu kukiri. Unapozidi kuwa na maisha magumu, ima una maradhi yasiyokwisha au utafutaji wa riziki umekuwa na tabu, au inawezekana ndoa yako haina, inawezekana maamiliano yako na jamii, mahusiano yako ya kijamii sio mazuri, kazini unanyanyasika, alimradi katika maisha yako kuna vitu haviendi sawa. Jambo la kwanza unalopaswa kulitazama ni kujikagua mahusiano yako na Mwenyezi Mungu kwanza, kabla ya kufikiria umerogwa, kufikiria una sheitani, kabla ya kufikiriwa umefanyiwa husuda, kabla ya kufikiria chochote kinachopelekea ugumu katika maisha yako.
Jambo la kwanza, kagua mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje. Kwa kawaida mahusiano mabaya ya mja na Mwenyezi Mungu yanapoteza ukaribu wa mja huyo na Mola wake. Na Mwenyezi Mungu anapokutenga mbali akakuacha, hakuna wa kukupa msaada. Maisha yako yatakuwa mabaya, uchumi wako utaharibika, ndoa yako itakosa amani, hautadumu katika mahusiano, kazi yako haitaleta tija, kilimo chako hakitakuwa na mafanikio, mbio zako za utafutaji wa riziki ikiwemo uchimbaji utagoma. Utasikia kila siku wenzako wakizama wanatoka na riziki, wewe huna unachokipata. Na siku ikiingia zamu yako na chini kuna riziki, wewe mwendaji katika eneo la shimo utapata dharura itakuzuia kwenda kwenye hilo eneo, ili mradi usikutane na riziki hiyo, kwa sababu mahusiano yako na Mola wako sio mazuri. Kwa hiyo lengo la msingi la mwanzo kabisa la kuwepo kwa mkutano huu ni kukusaidia kurejesha mapatano baina yako na Mola wako. Tutafanya dua maalumu ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mapenzi baina yako na Mwenyezi Mungu. Tutafanya dua maalumu ya Fathul Jasadi, dua maalumu ya kufungua mapenzi baina yako na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tukifanikiwa kufungua mapenzi yako na Mola wako na mapenzi yako na viumbe wenzako, kila kitu katika maisha kitakwenda sawa. Mapenzi ya Mungu yakiwa juu yako na mapenzi ya viumbe wake yakafuata, ukimkopa mtu atakupa, ukimuomba mtu atakusaidia, fanya biashara itakuwa na wateja, ukitafuta riziki utakutana nayo kwa wepesi, ukianza mahusiano yatadumu, ukianzisha mapenzi yatadumu. Lakini ukipoteza mapenzi na Mwenyezi Mungu, kila kiumbe wa Mwenyezi Mungu atakukimbia. Ukipoteza mapenzi na Mwenyezi Mungu, kila kiumbe wa Mwenyezi Mungu atakuwa adui yako. Ukipoteza mapenzi na Mwenyezi Mungu, riziki za Mwenyezi Mungu zitakukimbia. Ukipoteza mapenzi na Mwenyezi Mungu, furaha ya amani yako itatoweka, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mbali na wewe. Dua hii inayofanyika hapa Mererani katika mkoa wa Manyara, katika wilaya hii ya Simanjiro, biidhnillahi tutaondoka siku 7-8 hizi tutakapokuwa hapa, baada au ndani ya muda tulionao, kuna watu watapata mabadiliko katika maisha yao. Wako watu wataanza kuona mabadiliko ya maisha yao kesho biidhnillah. Wako watu wataona mabadiliko ya maisha yao kesho kutwa biidhnillah. Wako watu wataona mabadiliko ya maisha yao ndani ya siku 7 hizi tutakazokuwa katika mji wa Mererani. Jambo pekee tunalokuomba wewe msikilizaji, kwanza weka nia ya kuungana na sisi, weka makusudio ya kushirikiana na sisi, weka makusudio ya kuwa pamoja na sisi. Mpe Mungu muda wako. Umeutumia muda mwingi kuhangaika kutafuta bila ya mafanikio. Umehangaika sana kwenye kuitengeneza afya, umehangaika sana kwenye kutengeneza uchumi, Umehangaika sana kwenye kuyajenga mapenzi, lakini yote hayo Mwenyezi Mungu hajayafanya. Na sisi Mungu ametuleta tuko na wewe Mererani. Mwambie Mwenyezi Mungu, natenga siku 7 miongoni mwa nyingi nilizoishi ili nitengeneze usuruhishi baina yangu na yako, na nakuomba Mwenyezi Mungu sasa fungua ukurasa mpya katika maisha yangu ili niende katika hali ya furaha kama ambavyo wengine wanafurahia maisha ya dunia, nami natamani kuwa na maisha bora, na wallahi tutafanikiwa na tutafikia malengo tunayoyataka. Jambo tunalolifanya Mererani hatujalianza Mererani. Tumetembea katika mikoa mingi, na bahati nzuri katika dua zetu tunaambatanisha na khawasi maalum, tunaambatanisha na asbabi ambazo zitapelekea yale unayoyakusudia yaende, kwa sababu kila jambo lina utaratibu wake. Haiwezekani uwe unatafuta mtoto hali ya kuwa huna mke wala hawala, au unaye mke lakini kila mtu analala kitanda chake, alafu utarajie kuna siku mkeo atapata mimba labda ya kutiwa na mume mwenzio. Taratibu za kupata mtoto, uwe na mwenzi wa jinsia tofauti na ushiriki tendo la ndoa tena kwa wakati, ndiyo Mungu anatia hidaya ya kupatikana kwa kiumbe. Na sisi katika kuziendea dua, ziko taratibu tunazifanya ambazo tunaamini kwa taratibu hizo dua yako itajibiwa, ima fa ima Mwenyezi Mungu ataijibu. Otherwise wewe sasa uwe mtu ambaye Mungu kakukadiria maisha yako ya dunia hayawezekani tena, na usijiweke katika kundi la maisha yaliyoshindikana, baki katika kundi la maisha yanayowezekana. Ndugu zangu, ili kwenda sambamba na haya, katika dua yetu hii tutakuwa na mambo makubwa kadhaa yatafanyika. Jambo la kwanza, tutakuwa na dua itakayoambatana na uzinduzi wa product yetu inayoitwa Zaitul Fidha. Zaitul Fidha au silver oil ni mafuta maalum yanayotengenezwa kutokana na mti, Kiingereza unafahamika kama silver tree. Mti huu haupatikani Tanzania. Mti huu bara la Afrika unapatikana katika nchi moja tu, South Africa, na unapatikana katika peninsula ya Pacific Ocean, bahari ya Pacific, ambayo kule South Africa inaungana na bahari ya Hindi, ambako bahari ya Hindi na bahari ya Pacific mahali palipoungana pana beria ya bahari mbili zenye rangi tofauti. Viumbe wa hapa hawaishi pale na viumbe wa pale hawaishi hapa. Silver tree au mti fedha, na sio muosha fedha. Naomba nieleweke vizuri, usije uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji au ulienda katika duka la dawa za asili ukawaambia watu naomba unga wa fedha, wakakupatia huo muosha fedha. Sio muosha fedha. Muosha fedha unauzwa pakti moja shilingi 2000 tu, maduka yote ya dawa za asili upo. Tunapozungumzia silver tree au shajarati fidha, mti huu ukitaka kuupata, kwa wale wenye simu za smartphone kama ya kwangu na wamejaliwa kuwa na bando, wale wenye simu za smartphone kama za kwangu.